Chikwende, Chikwende, tunaomba mje mtusikilize.
Mnataka nini?
Tunaomba kujua huyu mwanamke anataka kusafiri. Je, safari itakuwepo?
Hawezi kusafiri kwa sababu yule ambaye anayemshughulikia tayari habari yake tushamnyoosha, na msiwe na wasiwasi. Na huyu ni wetu wa hapa hapa, haendi popote. Na Benson mihangaiko yake mara anakwenda huku mara huku, tunamuona sisi hapa. Na huyo Benson mzimu atauchukua na uganga atauchukua, na huyo mwanamke ni wa kwetu, tumempenda.
Mboni chafukapo jicho wa mashakani, ni mbali we ulipo na sijui uhali gani. Nikumbuke kwa barua japokuwa unioni, tabasamu la usoni simanzi kwa moyo. Oh, ah. Saizi ningekuwa mbali, ningekuwa nimeshatoboa. Hivi vitu havihitaji uzito hivi. Hivi vitu unatakiwa ujiachie kwa mwenyewe. Bwana. Nani? Na wewe sawa. Wacha wewe. Mwepesi. Sasa hapa nitakuwa sibuguziwi na mtu yoyote. Eh? Unajua sisi wengine hatuwezi kwenda toileti mpaka tupate hivi vitu. Hivi vitu vina maana hivi. Vinakusababisha mfereji unakuwa unatamka wewe. Unapata choo kizuri, choo laini. Shangaa na mapapai. Unajua haya mambo ukitaka kuyapiga vizuri uyapige wakati umepata shida. Eh? Yaani kuna vitu vimekuchanganya. Eh? Una shida ya kwenda chooni, una shida tumbo limekuvuruga, basi ukipiga hivi vitu kila kitu kinakaa sawa. Oh. Yaani dada ananiita mimi nimsaidie kesi zake wakati mimi mwenyewe kesi zangu zinanishinda. Eh? Na ndio maana kuna muda tukikaa kwenye kikao naongea utumbo, kumbe nilikuwa sijapiga hichi. Eh? Sasa hivi atanishangaa. Yaani hapa sasa navisikia sasa. Vyombo vinashuka yani. Eh? Yaani kama gari lipo kwenye mteremko afu limekata breki. Yaani hapa nikiingia ndani humu nikikunja goti tu. Yaani hapa nimebana hapa nikifanya tu mtihani. Nikapiga haraka kama nisije vyombo vikanikutia hapa hapa. Ikawa aibu mtu mzima. Ikawa mjomba kayaweka. Haya na mjomba. Kale kaniona nimelishusha hapa na nikilishusha hapa hata wete greda hawalitoi.
Jambo lingine, Kwa nini huo mkoba msimpe mwanangu Grace mkamnyang'anya Benson?
Tayari kuna makubaliano, atufanyie kazi yetu hata kwa mwaka mmoja na nusu, ndio tumfikirie, sababu ameshakula amana yetu, ni lazima atumikie. Baada ya hapo ndipo tutakapomnyang'anya na kumpa Grace.
Ngoja nipige nyundo hapa. Una hali kwa mbaya hapa nikashushe mzigo. Piga nyundo. Onyesha kile. Sahihi.
Mama, mimi naona hili swala la kaka Benson limeshaisha.
Limeishaje?
Mimi naona mama, turudi nyumbani ili tuwaache wakae kwa amani. Mimi nahisi kaka Benson atakuja kukubali baadaye. Alafu tuiite mizimu tukae nao chini, ituambie tufanye nini, kama kuweka dawa ama chochote tu kile.
Hilo naliona lina tija mwanangu. Mimi na wewe tuko pamoja. Limeisha hilo.
Nashukuru mama, nahisi nitafanikiwa tu.
Kipanya. We Kipanya. Wewe. Mbona mapema bado si unalala?
Nilikuwa nafanya imagination.
We vipi? Hapa leo upati chakula mpaka uniimbie.
Subira. Mbona napenda kuniingiza kwenye mitihani eh? Yaani kama una mtihani basi una majaribu.
Sasa si nataka unifurahishe jamani. Hawa upendi mimi nikifurahi.
Imeandikwa hatutoishi kwa mkate tu. Nenda nacho.
Niondoke nacho.
Yaani simngeniuliza hata mara mbili. Ninao wimbo mzuri sana nimeuandaa kwa ajili ya harusi yetu. Ukikubali nikakuposea nikakuoa, siku ya harusi naimba mbele ya kadamnasi.
Sasa hapa naweza nikaenda kokote. Hata niambie nitokee hapa paka Kibaha maili moja kule mbio. Ninaenda. Hapa hata mke wangu ananiambia kwamba oh baby sasa nataka. Akiulilia wewe. Nilivyo mwepesi hivi nitapiga vitu.
Yaani spidi yake itakuwa kama inaendesha cherehani. Kama leo ukikuta mzee ni kiziwi hapo anatengeneza spidi spidi. Sasa hapa niambieni lolote nafanya. Aya. Lakini vitu havijafika huko. Yaani kama nimenyonga kuku. Yaani vyakula vya mjini ndio vinatoa harufu hivi. Kule kijijini unaweza kupiga kitu kisisikike. Unaona umechanganya mlenda, umechanganya umeweka mle kwenye mlenda umetia bamia. Kwa vitu vinakuwa, lakini sisi huku mjini unawekea hadi parachichi. Kila kitu unawekea. Sasa ukija kuviachia huku mwenyewe kwanza unaona kama umetoa sumu. Sasa
Bwana harusi nalonga, mwanaume sio ndevu. Majukumu kukuzonja sanjari majukumu kukuzonga sanjari uvumilivu. Ya baadaye kupanga, huo ndio ukomavu. Kitakufa kijinga lau kamato chimbovu. Hujaridhika?
Ndio umemaliza kumbe.
Subira wewe, ninyweshe basi.
Sasa nikupe ombea kilichotokea leo humu ndani. Yaani maana nilikuwa naona kama unachelewa.
Nakusikiliza.
Grace na Shubi leo zimelika humu ndani. Eka eka kibao, yani nyumba kama banda la sinema.
Wajua hii nyumba inafaa kabisa kuitwa Hollywood.
Yaani bado kidogo tu mama mwenyewe adondoke kwa pressure yani. Yaani Hollywood.
Yaani humu ndani tuna Statham, tuna Arnold Schwarzenegger, tuna Jean Claude. Yaani humu ndani shoka sugi.
Yaani leo ndo kwa mara ya kwanza namuona Madam Stella ameumuka, yani katutumka macho amemtoka, amekuwa mwekundu. Yaani kaka Benson angechelewa tu kidogo, tungekuta watu washakufa humu ndani.
Mimi ndo master wao. Piga wote wale.
Wewe tu siku ile pale alikushinda, umebananishwa kwenye ukuta na mwanamke.
We subira.
Umpige nani?
Mimi nimeshaota ndoto. Nimepambana na Bruce Lee nikamtoa knock out.
Huyo Bruce Lee alishakufa yeye, mbona muongo sana?
Bruce Lee kafa, ndoto zimekufa.
nilipokuona wewe mama watoto wangu, nikaona nikuweke ndani nisije kukupoteza. Na wewe kwa hiana hukuangalia ufupi wangu, ukanistiri jama, ukanipokea. Mimi mwenyewe mimi, acha nilinge mimi, nina kademu mimi, nimekapata mjini. Mwenye akijisikia tu nimempa kichwa. Okay. Nilipokuwa mdogo Mwinjuma mimi nilikuwa sielewi nini maana ya mapenzi, na wala nilikuwa sijui nini kitu kupenda duniani. Niliteseka